Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Gigy Money, Mojay pamoja na mtoto wao Maira. Unaona bwana, hapa kuna vida ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti enzi za mahusiano ya Gigy Money pamoja na Mojay. Alafu hapa Juma Lokole naona akaunganisha nao wimbo huu.
Vibaya, vibaya, ile ghafla safari fanya usingizi
Da. Huyo ni Diamond Platnumz.
huwa
Ngoma inaitwa Nalia na Mengi.
nakumsikia harufu
Amemshirikisha Chidi Benz.
kuchungu
So Juma Lokole ameunganisha huu wimbo.
tongira mwanuku nali huku nikaingiza kwa
Sijui hapa anamlenga nani. Da. Haya bwana, mambo ni mengi kweli kweli.
ya mapenzi noma vibaya,
Anasema mapenzi yanauma vibaya mno.
mapenzi noma
Nasemaje? Mapenzi yanauma vibaya mno.
vibaya,
Juma Lokole kaposti hiyo picha.
ingiza
Gigy Money, Mojay pamoja na Maira.
kipali harufu yake ya marashi
Da, anasema huwa anakumbuka mbali hasa nikisikia harufu yake ya marashi.
nuku nalia huku nikaingiza kwa.
Da. Na Voko akaingiza kwa hisia akiwa na imani kwamba siku moja atamsikia. Mambo ni mengi mno. Sasa hapa Juma Lokole akaja akaposti, alafu akaweka emoji ya kulia sana. Pia akaja akasema wanaume wote katukana kweli hapo. Pia akaja akasema labda mume wako na babako, unadhani kila mwanaume ana tabia chafu? Acha kujumuisha mambo wewe. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, Faisal akaja akaweka emoji ya broken heart. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba mimi nilijisikia kuhusu kwamba mimi nikijisahau kuhusu wanaume, Mungu naomba nikumbushe. Pia akaja akasema kwamba kuna vitu vinaumiza sana isee, kwa sababu kwamba wanawake wanapitia changamoto nyingi sana. Huyo mmoja ni mpumbavu kabisa. Kwanza ana kesi ya kupiga mtoto wake wa kumzaa, sio mzima kabisa huyo. Pia akaja akasema kwamba babeki watu ambao aise, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila Juma Lokole huu ni unafiki. Kama Ramadhani hii unafunga basi funga yako haina maana. Unajishindisha njaa tu. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba watu ambao makojo yao halisi yanatoa kopi huwa wanazingua mno haya mambo, waangalie mtoto kwamba huwa wanazingua mno haya mambo, waangalie mtoto kwanza. Anaiadhibu kopi yako, unaiadhibu kopi yako, shit. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba ukiangalia hapo mtoto wa Mojay amefanana sana na baba yake. So huyu hapa anasema kwamba hapo Mojay ni kama vile anaadhibu mtoto wake. Huyu akaja akasema huyu dada anampenda mume wake, kwa sababu kwamba huyo Mojay hajui thamani ya mwanamke, atuachie Mnyakyusa wetu. Mnazaliwa mtoto kopi bado unaleta mambo ya kijinga. Kwa sababu kwamba Juma Lokole, nenda Milembe, kichwa chako haiko sawa. Unaweza kuambia Watanzania unashadadia nini? Think it twice. Kwa sababu kwamba huyo Mindevu alitaka kumdhalilisha tu mkewe tu. Kwamba huyo Midevu alitaka kumridhisha tu mkewe tu, kumkamata Gigy Money. Sio akili yake, mtu mwenyewe akili timamu, mtu mwenye akili timamu asingefanya ujinga kama huo.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
mtandaoni. Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba kazi nenda.
Angalia. Na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
Kati ya polisi wananifuata ni moja, moja inakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniapi, sasa siende.
Polisi yani bebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka naye vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una akio.
Hebu
Uninayopitia nyinyi mnisumbue, mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
mambo ya
Cheka. Cheka.
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi afisa polisi niko huko ofisini kwa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kesi imetumia matumizi mabaya ya mtandao hapo.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB, warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Witi,
Njoo, tulia hapo. Ehe, Gigi.
nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Ambwe na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi, nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda sasa hivi polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa issue ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa unatuhumiwa kwa issue nyingine?
Amepiga. Mimi natuhumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyu.
Wewe Gigimani?
Sijui mnalipwa hapana mimi Gigimane kweli. Na huyo alonishtaki ni moje.
Gigimani. Unaitwa nani? Gigimani eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yako. Wewe sinaona kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Ujue unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi. Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi matusi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi? Wewe umeolewa na mimi?
Twende kwani uniambia
Nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Usiniingize hivyo, kwa sieni, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda sio labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
chukua, yani wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya, siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa Makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Mailo. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu umeolewa umeolewa. Kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo unafikiri? Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe? Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afisa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe. Mtoto wa kike mwenzie babake. Yaani wewe Gigi yule mwenye panic panic nilikuwa nampenda shoga yangu. Sasa hivi sina muda naye huyo. Na nikimtaka wewe mimi naweza kumuita. Unajua kaja mara ngapi hapa? Unajua wewe.